Hero mwanamichezo, karibu katika channel yetu ya Michezo Live. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na marafiki ili waweze kupata habari zinazohusu michezo.
Karibu tena msikilizaji na mtazamaji wetu wa Michezo Live. Tunazidi kukujuza kila kinachoendelea kwenye soka la Afrika. Na safari ya AFCON 2025 kule Morocco sasa imeingia hatua nyeti, nusu fainali.
Ndiyo kabisa. Lakini jambo la kushangaza zaidi ni kwamba katika hatua hiyo ni nyota mmoja tu wa Ligi Kuu Bara Tanzania aliyesalia kwenye michuano hiyo, naye si mwingine bali ni kipa wa Nigeria anayekipiga Singida Black Stars, Amas Obasogie.
Wakati Obasogie akiendelea kupambana, nyota mwingine aliyekuwa anabeba heshima ya ligi yetu, kipa wa Yanga Djigui Diarra, yeye tayari ameaga michuano hiyo akiwa na timu ya taifa ya Mali. Lakini hata baada ya kuondoka, jina lake bado linatikisa vichwa vya habari.
Na hapa ndipo penye moto zaidi. Kocha wa zamani wa Simba, Mbrazili Robertinho maarufu Robertinho, ameshindwa kabisa kujizuia. Ameibuka na maneno mazito ya sifa kwa golikipa huyo wa Yanga.
Robertinho amesema wazi, Djigui Diarra ni mwamba, ni mmoja wa wachezaji wanaoipa Yanga jeuri kubwa kwenye mashindano ya ndani na hata kimataifa kwa sababu ya namna anavyojituma na kuilinda timu yake uwanjani.
Na takwimu zake AFCON zenyewe zinazungumza. Diarra ametumika dakika zote 570 za mechi tano alizocheza Mali, akifanya save 16, clean sheet moja na kuokoa penalty mbili, licha ya kuruhusu mabao matatu pekee.
Na kumbuka hili, licha ya ubora huo wote, Mali haikupata ushindi wowote ndani ya dakika 90, lakini bado ikafika robo fainali. Na Robertinho anasema hilo ni kwa sababu ya golikipa mmoja tu, Diarra.
Si hilo tu, kiwango hicho kimemfanya Diarra awe nyota wa mchezo kwenye hatua ya 16 bora dhidi ya Tunisia, jambo linaloongeza thamani yake sokoni, hasa ukizingatia amesalia na mkataba wa mwaka mmoja tu Yanga tangu alipojiunga mwaka 2021 akitokea Stade Malien ya Mali.
Robertinho anasema kabisa, ukimuona Diarra uso kwa uso na lango lake, bado huna uhakika wa kufunga bao hadi liingie wavuni. Hiyo ni kauli nzito sana kutoka kwa kocha aliyekutana naye mara kadhaa kwenye dabi ya Kariakoo.
Na bado hakumalizia hapo. Robertinho anasema uwepo wa Diarra ni uthibitisho kuwa Yanga ina timu bora inayosajili wachezaji wa viwango vya juu na ndio maana wanaendelea kufanya makubwa.
Lakini kumbukumbu zinaumiza. Umahiri wa Diarra ni sehemu ya sababu zilizomgharimu Robertinho kufungashiwa virago Simba baada ya kipigo cha mabao 5-1 kwenye dabi ya Kariakoo Novemba 5, 2023.
Na kama haitoshi, Robertinho pia alimzungumzia Che Malone Fondoh, beki wa Cameroon aliyewahi kuichezea Simba, akisema ni mchezaji ambaye Simba inapaswa kujisikitika kumruhusu aondoke.
Amesema wazi, Che Malone ni kamanda wa kweli uwanjani, hana mbadala wa haraka Simba, huku akisisitiza kuwa tangu aondoke Tanzania amekuwa kwenye kiwango cha juu sana ndani ya ligi ngumu ya Algeria na timu ya taifa ya Cameroon.
Kwa kifupi, AFCON 2025 si tu mashindano ya mataifa, bali ni kioo kinachoonyesha thamani ya wachezaji wa Ligi Kuu Tanzania, na majina kama Diarra, Obasogie na Che Malone yameandika historia yao kwa vitendo.
Hapo ndipo tunapofunga stori yetu ya Michezo Live. Endelea kuwa nasi kwa habari nzito, uchambuzi wa moto na kila kinachotikisa soka la Afrika. Hii ni Michezo Live.
Soka ni zaidi ya mchezo.
Asante kwa kutufuatilia mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe na kuacha maoni yako. Ikiwa umependa chaneli hii, acha maoni yako hapo, share na marafiki.